Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji wa makala yetu upande wa michezo, leo tuko katikati ya mji wa Mwanza na leo tunaenda kuzungumza, je, matokeo ya jana ya Taifa Stars baada ya kufungwa 2-0 na Morocco. Je, kuna watu wanaomlaumu kocha kwa upangaji wake wa timu? Kuna watu wanaomsifia kocha alivyoipanga timu. Tutaenda kusikia maoni, tulifeli wapi wa Tanzania wakati kuku alikuwa nyumbani kwetu? Kaa nasi twende tukasikilize maoni ya watazamaji na wanamichezo wanasema nini juu ya mechi ya jana ya usiku. Je, sababu kwa nini mechi ichezwe saa 4 na tunajua saa 4 Waarabu ni kama wako kwao na sisi tumezoea Waarabu kuwacheza saa 10. Twenda kusikia maoni, kaa nasi.
Fresh.
Za siku za mechi ya jana,
Nzuri. Mechi ya jana tumeiona.
matokeo umeyopokeaje mechi ya jana?
Nimeyapokea vizuri.
Kuna watu wanaolaumu kwamba kocha alipanga mabeki wengi, kuna watu wanaomsifia kocha mfumo wake alioingia nao. Wewe una mazungumzo yapi? Unaona dira inaelekea wapi? Tutafuzu kweli?
Dira ni nzuri na kitu ambacho mara zote tunakosea ni kukariri.
Sawa.
Kocha ambaye yupo sasa anajua umuhimu wa kuanza na nini, kwa sababu mechi ya jana haikuwa mechi ya matokeo. Vitu vingine lazima tuangalie kwamba Morocco na Tanzania ni mbingu na ardhi. Na sasa tunatakiwa kuandaa kizazi kipya kwa ajili ya AFCON na World Cup tukipata nafasi siku zinazokuja. Lakini ukiangalia kwa kikosi cha jana, vijana wengi unaona wametengenezewa uwezo sasa wa kumudu, maana wale watu ni super power na tunajua walichokifanya kombe la dunia.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mechi ya jana Tanzania tumejitahidi kuonyesha dunia kwamba kumbe na sisi tuna kizazi kizuri na kinaweza kikacheza mpira.
Na ni kama na sisi tunaingia kwenye ramani ya mpira sasa, kwa sababu tulikuwa tumeshazoeaga kila mtu anapokuja Tanzania anachukua pointi anaondoka, lakini sasa hivi hata kama anachukua pointi inakuwa kwa ugumu.
Yani ni kweli, yani inaonyesha kabisa mipango tulionayo ni mzuri. Kwa hata wale walioingia kina Samatta, kina Msuva, unaona waliingia, lakini unaona bado mpira ukabaki ule ule. Kwa hiyo unaona kabisa tayari Tanzania tuna mpango mzuri kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya siku zijazo kuwa bora zaidi kuliko ambavyo tumezoea Manula, sijui Faisal, wale tuliowazoea. Hayo maisha tuachane nayo, tuache kocha afanye kazi yake. Tuache kocha afanye kazi yake. Mimi naamini AFCON mwakani tutafanya vizuri. Na hata ili kundi ili la kufuzu, sisi sio wanyonge. Sio wanyonge, hata Nigeria tuliofunga wameofunga Zambia.
Bado liko wazi.
Unadhani sisi hao Zambia tunawanywa tu.
Oh, kwa majina unaitwa nani?
Tunawanywa tu. Naitwa Njira Athmani, ndio.
Sawa. Ya, kwenye hilo kundi sisi wa Tanzania sio wanyonge. Inawezekana tukashika nafasi tumwache kocha mechi ya jana
Nikashika nafasi ya pili. Nafasi ya pili. Afanye kazi yake.
Tumekuwa kiwango. Kwa sababu gani nasema tumekuwa? Kwa sababu kucheza na wale Morocco, kwa kweli naweza kusema ni jambo kwanza la heri. Tumshukuru Mungu. Na niseme kwamba mama anaupiga mwingi. Na anaupigaje mwingi kwa sababu amewekeza kwenye michezo na michezo imekubali kweli kweli.
na mchezo
Imekubali kweli kweli. Na kwa kuwa imekubali sasa, hebu na sisi wa Tanzania tuamke. Inapocheza timu ya taifa tunashangilia mwanzo mwisho. Sio wengine wanaingia bure, wanaenda kukaa tu pale kwenye majukwaa, wanakuwa kama wamesinzia.
kwanza. Jana ilikuwa kama supply, mechi inachezwa saa 4, lakini Watanzania walikuwa kwenye uwanja wa Taifa walikuwa wengi sana, na hii inatuonyesha mwamko wa mpira unaongezeka, na unavyosema mama anaupiga mwingi na ameamua kuwekeza hela nyingi sana kwenye acha kwenye goli, kwenye sekta ya mchezo.
Ndio. Ndio. Na ile inaonyesha kila goli. Sawa sawa.
Umeona amefanya ukarabati wa uwanja wa Taifa kwa gharama kubwa tu, ambapo ilikuwa ni nadra sana kuona zamani hiyo.
Sawa sawa.
Hilo unalizungumziaje?
Kwa hilo naweza kusema kwamba serikali imefanya vizuri na Watanzania nao wameonyesha mwamko mzuri sana, hasa pale wanapokwenda kuangalia timu ya taifa, kwa sababu tulizoea ni vilabu Simba na Yanga ndio wanajaza uwanja. Leo hii timu ya taifa inajaza. Sio kwamba ni kwa sababu Orange ilikuwa ni kuingia tu, hapana, ni kwa sababu watu wameamka. Na upande wa Taifa Stars kwa kweli imejitahidi sana. Ile timu wangetupiga hata goli 10, 8, lakini Mungu amesaidia, tumeweza kufanikisha. Tumeshindwa, wametufunga goli 2, sio tumeshinda goli 2, wametufunga goli 2. Hata hiyo tushukuru kwa kweli.
Kwa huu mwelekeo wa kundi letu na mwelekeo wa timu yetu unavyoiona ilivyocheza jana, japo kama tumepoteza lakini ilicheza vizuri, kwa sababu tunapozungumzia Morocco tunamzungumzia giant mgumu kabisa kwenye ukanda wa bara Afrika, kwenye mbele.
Ndio. Ndio. Afrika ni wa kwanza, ndio.
Kombe la dunia liliotoka kule Saudi Arabia, kaenda mpaka nusu fainali, kawatoa vigogo, kamfunga Hispania, kamfunga Croatia.
Aliingia nusu ile.
Yaani wote hao tunawazungumzia ni vigogo. Sasa unaonaje Taifa Stars ina nafasi ya inaonyesha matumaini ya kufuzu kombe la dunia
Hao ni vigogo. Aha, kwenye kufuzu kombe la dunia navyosikia na navyofuatilia naambiwa ni timu moja inafuzu pale moja kwa moja.
moja kwa moja?
Na kwa kuwa inafuzu moja kwa moja, sisi tucheze tusubirie best loser. Kwa kweli kwa pale hatuwezi, na kombe la dunia tukienda kucheza vile bado.
Bado maana tunapozungumzia nani best loser, kuna makundi 9 na bara Afrika kwenye kombe la dunia inayokuja kwa sababu za kanuni timu zimeongezeka.
Bado.
Bara Afrika inatoa timu 10. Timu 9 zinafuzu moja kwa moja kwa kinara wa kila kundi.
Timu 8.
Ila ni timu 9 zinafuzu moja kwa moja kwa kila kinara wa kundi.
Timu 9.
Timu moja ndio best loser.
Sawa sawa.
Tuombeane.
Wakati anashuti, angalia Zehechi alivyopigia.
Goli la wazi kabisa, goli la kwanza lile.
Yule walikuwa kwenye mita fulani wanagongania gongania tu. Tap tap tap.
Sababu walichekeshwa wakawa wamekusanyika kule.
Unaona bwana? Kumbe anamtizama kule.
Jamaa akabaki. Alikuwa anamwangalia yeye.
Akanyooka. Ule mpira ndo magoli ya Stefano Aziz Ki anayofunga ya. Mpira ukishaukosea timing, yani alishtuka umeshamfikia na unagonga chini. Una kasi.
Ulidunda chini.
Hauwezi kumdaka ule mpira.
Ile angeishika bwana.
Hamna mpira wa kudunda, anavyoidundisha Aziz Ki, huwezi ukaudaka.
Hamna. Ule ulidunda. Yaani wewe kama hujawahi kucheza golini ndio utalaumu, lakini golini ule mpira ambao umefungwa ni halali kabisa. Hakuna goli ambalo
Lile goli aliyofungwa ni halali na ni magoli ya kawaida kufungwa wengi.
wanafunga wengi wengi.
Na mechi mnaizungumziaje mechi? Je, taifa tunapiga hatua, tunaonyesha mwanga wa soka la Tanzania?
Timu ya taifa sasa hivi ni nzuri kufuatana na ilivyo. Kwanza ina damu changa. Halafu kwa akili ya mwalimu aliyoingia nayo jana imepunguza magoli kwa sababu aliingia kwa kuheshimu wale wa. Lakini kama angesema kwamba afunguke tungepata adhabu kufuatana na timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo. Alafu ukumbuke kwamba timu ilikuwa ishatumika, hao walikuwa wamepaki wanaangalia, au wamecheza ndani ya siku mbili wanakuja kucheza tena mechi nyingine. Ndio maana timu ilikuwa alitumia akili kwanza kubadilisha wale wachezaji. Kwa hiyo kwa kiwango tulichokionyesha timu ni nzuri, tutapata na sisi wa kwetu.
Tutapata wanyonge wetu na sisi tutawakanda.
Tunawagonga wakina Zambia
Na sisi tutapata wa kwetu tutawakanda.
hawa tuwapige. Tumeona Niger jana amempata wa kwake.
Amempiga Zambia.
Kwa hiyo bado hatuwezi kukata tamaa, timu bado iko vizuri.
Yaani kiujumla ni kwamba tunakoelekea si pabaya sana. Mwanga unaonekana sawa, kwa sababu kwa soka la Tanzania kwa sasa hivi, kwa huu ukanda wetu wa East Africa, angalau tumepiga hatua
Tumepiga hatua tofauti na mwanzo.
tofauti na mwanzo.
Na nahisi mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema labda Simba na Yanga kushiriki mashindano mengi ya kimataifa inaleta chachu hata kwenye timu ya taifa kufanya vizuri.
Ni kweli Simba na Yanga kushiriki mashindano ya kimataifa imeleta chachu kubwa sana, kwa sababu kiujumla ni kwamba Simba na Yanga ni timu zinazofanya vizuri kwa sasa hivi kwenye mashindano yetu ya kimataifa, na ukiangalia hata kwa sasa hivi ni timu ambazo zimeingia kwenye makundi kwenye mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba Simba na Yanga zimeleta chachu kubwa sana kwenye timu yetu ya taifa, na kikubwa ni kwamba timu yetu kidogo inajitahidi tofauti na nyuma ilivyokuwa. Pamoja na kuwa tumepangiwa kundi gumu, tumepangiwa na timu ngumu, kimchezo tunajitahidi sana tofauti na nyuma kiujumla.
Yaani hata kama ikitokea bahati mbaya hatujafuzu, lakini hatua tumeipiga
Yaani kimsingi ndio hivyo, ikitokea bahati mbaya tujafuzu, hatua tumeipiga, kwa sababu ukiangalia kundi ni gumu. Kwa mfano jana tumecheza na Morocco, mpira umecheza pamoja na kufungwa zile bao 2-0, ila mpira umeonekana, mpira umechezwa kwa sababu kufungwa ni sehemu ya mchezo.
ya mchezo.
Hata tukiangalia wenzetu Brazil jana kuna wenyewe wamefungwa na Argentina bao 1-0, na Brazil ni timu kubwa kama unavyojua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni sehemu ya mchezo, ila kikubwa ni kwamba timu inajitahidi, tusiwezi kuibeza, inajitahidi tofauti na nyuma, kwa kweli timu inajitahidi.
Shukrani. Kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Godfrey Msiba.
Asante sana kaka, habari yako?
Nashukuru sana.
Salama.
Uko poa kabisa?
Nashukuru Mungu.
Uko sawa? Na natumaini jana mechi uliiona, na kuna watu wengi wanalaumu kwamba mwalimu amekosea, alipanga wazuiaji wengi, viungo wengi.
Ndio.
Kuna wengine wanampongeza mwalimu kwamba aliingia na formation nzuri ambayo imetunusuru, labda tungepata kiama cha magoli mengi, imesaidia. Wewe unazungumzaje kama mdau wa mpira?
Mimi nasema labda mwalimu, kila mwalimu ana plani yake. Kuna kitu mwalimu walimu wa mpira wanasema tactical discipline game. Kwa hiyo mwalimu aliangalia tunaenda kukutana na timu aina gani na yeye aweke mfumo wa aina gani. Na ndio maana mwanzo nafikiri unaona alikuja kwanza ku defense kwa sababu alishawaheshimu Morocco. Kwa hiyo asingetaka kufungua booster kwa aina ya rasilimali alizonazo. Kwa hiyo nimpongeze mwalimu kwa sababu ndio aina ya rasilimali tulizonazo. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu kwamba mwalimu alikosea hapa, na ndio matokeo, na of course tumekutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa kuzidi sisi. Unaposema Morocco maana yake ni wa kwanza kwa kiwango cha soka Afrika wakifuatiwa na Senegal. Lakini kwa viwango vya FIFA ni wa 13. Kwa hiyo tumekutana na timu ambayo pia ilikuwa nusu finali ya kombe dunia, kombe dunia iliyoisha kwa kumtoa Amini Ureno.
Finali ule
Kwa hiyo tumekutana na timu kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tuheshimu na tukubali kwamba mpira una matokeo yote matatu, licha ya kwamba kuna watu wana mapenzi yaliyopitiliza wameumia sana na wanalaumu, lakini kwa sisi ambao mpira ambao kama ndio ulisi wetu, tunaamini kabisa mpira una matokeo matatu: tutafungwa, tutashinda ama tutatoa draw, lakini lazima tukubaliane na matokeo. Yeah. Lakini kama kingine cha kuongezea, nafikiri lazima tubadilishe mfumo wetu wa uongozi wa soka. Unaweza ukaviona vilabu vya Simba na Yanga vimefanya vizuri zaidi kwa sababu vina watu ambao rasilimali ambazo zimetoka nje.
nje.
Kwa hiyo vilabu vyetu lazima viwekeze zaidi, vifuate kwa mfano wa Azam, Fountain Gate, labda na Mtibwa wa kuzalisha vipaji. Tukipata vipaji vingi na sisi tutaviuza nje, maana siku tutakapohitaji rasilimali zije tusaidie katika timu ya taifa. Leo tunapoongelea timu kama Burkina Faso, unamwona Yao Kouassi, unamwona labda Zouzoua, Aziz Ki. Ni rasilimali ambazo zimetoka kwao zimekuja kwetu. Sisi lini tutapata rasilimali ambazo zitatoka kwetu ziende nje na sisi tukizihitaji zije tusaidie kwenye timu ya taifa? Kwa hiyo unaweza kuona vilabu vyetu vinafanya vizuri sana kwa sababu wamechanganya na watu kutoka nchi nyingine. Lakini tunapokuja kuna swala kuna timu ya taifa tunajikuta sisi tuko wapweke. Kwa hiyo lazima tuwekeze, tupate rasilimali ya kutosha, kwa maana wachezaji wapate exposure kwenda nje, na tunataka wachezaji ambao wamegraduate kutoka kwenye academy ambao wanaweza kuja kutusaidia. Kitu ambacho kinatushinda sisi ni misingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vya kubadilisha katika soka letu, lakini all in all tumefanya vizuri, tunashukuru Mungu. Goli 2 si haba kufungwa na timu bora Afrika na 13 kwa ubora duniani.
Serikali ni kama sasa hivi imeanza kuleta ule mwamko wa mpira. Ukimwangalia Mheshimiwa Rais kawekeza hela nyingi sana kwenye mchezo, kakarabati uwanja ili kusudi kuonyesha ile morali. Unaona hata paka jana paka mechi inachezwa saa 4, lakini watu bado walistiri walienda kwenye uwanja wa Taifa na kukawa kuna watu tofauti na zamani. Hilo unalizungumzia la serikali labda kuongeza nguvu na kuiza na zile proper hizo academy kuwepo nyingi sana ambazo zinaweza zikatoa fursa. Kwa mfano tulikuwa na Serengeti Boys ya kina Jobu, lakini sasa hivi hakuna mwendelezo mwingine tena.
Nafikiri sawa, serikali inaweza inatoa support, lakini kikubwa zaidi lazima tuangalie kwanza sera ya michezo inasemaje. Lakini wakati mwingine tunaweza kawa unafikiri rais amefanya, lakini wakati mwingine rais pia anatekeleza ilani ya chama ambayo inasisitiza kuendeleza michezo. Kwa hiyo mimi nafikiri labda tubadilishe structure nzima ya uongozi, tulete watu ambao wanaojua mpira wa miguu, wanajua miiko ya mpira wa miguu. Ukienda Ulaya kwa mfano, Michel Platini alikuwa rais wa UEFA, ni legend mkubwa nchini Ufaransa, ndio kaja kuongoza soka la Ulaya kwa kipindi fulani. Kwa hiyo na sisi nafikiri tunahitaji sasa hivi turudi katika misingi, tuweke viongozi ambao wanaojua mpira watusaidie, tuwekeze kwa kusaidiana na serikali, kwa maana ya tupate rasilimali ambazo pia nimetoka kukuambia, kwa maana wachezaji ambao wanaweza kwenda nje na kurudi wakawa na exposure kubwa. Leo tunapokea wachezaji wengi wenye exposure kutoka nchi nyingine kwa sababu kwao wametengeza mfumo wa kuwekeza mzuri na pia wana wasimamizi wazuri katika ligi. Sijasema ni wabaya, lakini tunahitaji hawa walipofikia basi waje wengine ambao wanajua Kilichopo ndani ya mpira wa miguu na wanaweza kusaidia kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameonyesha nia na anaonyesha anapenda michezo. Kwa hiyo tumpe support sisi wana michezo.
Asante sana.
Na asante, nashukuru.
Kwa majina?
Mimi naitwa Mchopa.
Mchopa.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wetu wa makala yetu. Leo tulikuwa tunazungumzia michezo, umewasikia wapenzi wa michezo walipofunguka. Na hii ni jiji la Mwanza, na hapa tupo kwa hisani ya Nifo Product, DDF Herbal Clinic pamoja na Nifo Beauty College. Karibu sana. Ukizungumza Nifo Product imekuwa ni msaada sana kwa Watanzania kwa sababu tumekuwa na bidhaa bora sana hasa kwenye hebo. Tumewasaidia sana ukiwa na shida ya vidonda vya tumbo, ukiwa shida ya mifupa. Karibu sana DDF Herbal Clinic iliyoko Isamilo nyuma ya Mbijiwe Hospital. Ukiwa na shida ya magonjwa mbalimbali, kuna vifaa vizuri sana vya mazoezi vya kisasa, kuna tiba mbadala ya kisasa kabisa. Ukifika wewe mwenyewe utajionea.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.